Ujumbe ambao aliandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ambao na kijembe ndani yake, Mange wa Kimambi, dada wa taifa, ameweza kuona na kuja kuandika moja ya ujumbe mrefu kama waraka wa amani. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja kurusha kijembe kwa wasanii wenzake kwa kuandika hivi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram: du, bado tu mnahangaika na ka audio ka enjoy mpaka leo, mnaniangusha bwana, hebu jikazeni kidogo walau mnuse hata kwenye namba 1 on trending kiduchu, maana enjoy video inataka kutoka. Shauri zenu msije sema sikuambia, shauri zenu msije sema sikuambia. Diamond Platnumz aliweza kuandika hivyo. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona posti hiyo ambayo ina kijembe ndani yake, amekuja na kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kuja kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi. Tunanukuu kutoka kwa Mange Kimambi alichokiandika. Alikuja akasema kwamba huyu mtu si kuna kipindi alisema hataki kushindanishwa na wasanii wa Bongo sababu yeye ni level za kina Wizkid. Sasa mbona karudi mdogo mdogo kushindanishwa na wasanii wa Tanzania? Nyie nimecheka mimi ka, akaweka emoji zake nyingi sana za kucheka. Ya Taifa akaendelea kwa kuandika hivi: kwa hiyo kupambana na Nigeria ndo basi tena tume give up. Akaweka emoji za kusikitika. Yaani mwaka 2023, 2023 bado nakomaa na YouTube. Mdogo wangu, hivi umeona wa Nigeria YouTube zao jinsi hazina issue, ila ndo wanameki dolari. Wanamuziki wao wa maana duniani, wana steam kali Spotify na Apple Music, sio YouTube tu jamani, sio YouTube jamani. Wa Nigeria bana, unaambiwa YouTube zao hazina mchongo kabisa kama ilivyo kwa wasanii wa Tanzania. Akaweka emoji za kulia. Akamalizia kwa kumwagia sifa nyingi sana King Kiba, Ali Kiba, kipenzi cha dada wa taifa. Moja ya watu ambao wanawakubali sana dada wa taifa ni pamoja na Ali Kiba. Baada ya kutema cheche zake kwa Diamond Platnumz kuhusu kushinda, zamani alisema hawezi kushindanishwa na wasanii wa Bongo, lakini sasa hivi amerudi mdogo mdogo kama nilivyonukuu hapo. Akaja kumalizia na kumwagia sifa nyingi sana King Kiba. Alikuja akasema kwamba nachompendaga Kiba ni hapa tu, yeye huwa hapambani na mtu, ila watu ndo huwa wanapambana naye. Kiba huwa anatoa hits alafu huyo anarudi zake kumtesa Amina. Zeni wasanii wengine ndo wanaanza kuhangaika na hii mziki aliyotoa. Anakwambia Alikiba huwa anatoa hits alafu anarudi zake kwa mke wake, anaanza kupambana naye na kumhangaisha sana, alafu apambani na mtu. Zeni wasanii ndo mnaanza kuhangaika sasa ili muweze kupambana na mziki ambao ameutoa Alikiba. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya Diamond Platnumz kurusha kijembe chake kwenda kwa wasanii kuhusiana na ngoma lake lile aliyoshirikishwa na Jux inaitwa Na Enjoy, moja ya nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, na nakusihi andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kumtesa Amina talk out me, lakini akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani sijui anapata wapi maneno Mange jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatoa hits alafu anarudi kumtesa Amina, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Lakini akasema jamani, Mange wewe ni kiboko wa viboko. Unaambiwa dada Mange ni kiboko kweli kweli. Huyu akasema Mange ni kiboko kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba akaweka emoji za kucheka eti anarudi zake kumtesa Amina jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba, akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani Mange ulikuwa unajaribu kuleta pointi gani hapo jamani? Tumeshindwa kuwaelewa Nigeria, ndo maana Alikiba na Diamond karudi mdogo mdogo. Au Kiba anapata wapi nguvu za kwenda kushindana na wa Nigeria jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Team Mange gonga like hapa jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba da, hakika nimependa moja ya caption hii ambayo umeiandika wewe dada.
Moja ya maneno ambayo ameandika Mange Kimambi ameyapenda kweli kweli. Hapa mdau akaja akaandika moja ya komenti bab kubwa, moja ya komenti ndefu sana, akisema kwamba tatizo unakosa kazi, unaanza kufukunyua ya wenzako. Kumbuka wewe una mtoto mwenye umri sawa na Diamond. Hizi mambo ungewachia kina Kalima Story. Sasa hapo kashindana na nani au kawaambia ukweli? Wanaoshindana na Diamond alitoa alarm, hao kina Kiba walikuwa kimya. Baada ya kutoa nyimbo zake ndo nao wakaanza kutoa ili wapite na upepo. Baada yake wamepitiwa na kimbunga. Ila ushauri wangu, acha kugombana na watoto. Jana Eliza, leo umeruka kwa Diamond Platnumz. Akamalizia kwa emoji za kumcheka Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi hakuwa mchoyo, akaja akamtagi akasema kwamba wewe koma, tusizeeshane bwana, huyu Diamond ana umri wa miaka 30 something, so ningemzaa nikiwa na miaka 10 au hehe. Unaambiwa Diamond Platnumz ana miaka 30. Je, angeweza kumzaa akiwa na miaka 10? Kwa sababu Mange Kimambi mpaka sasa hivi nahisi tunakadiria ana miaka kama 40 tu. Ujumbe ambao ameandika Mange Kimambi baada tu ya Diamond Platnumz kuandika mambo hayo. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje ujumbe huu ambao ameandika Mange Kimambi? Asante.